Yesu makofi mazuri. Salimia ndugu yako. Sasa nataka kuingilia mambo ambayo nataka kufundisha kwa muda mfupi, alafu kisha niache. Nataka kuzungumzia menopause ama kukoma kwa desturi ya wanawake. Hii inakuja sana upande wa wamama. Kuna dalili nyingi sana za uzee. Kuna dalili nyingi sana ambazo watu wanaziona wakati wanaingia katika uzee. Dalili ya kwanza kwa wote, mke na mume, ni kwamba mtu anaweza kumea mvi. Dalili ya pili ni kwamba ngozi inaweza kunyauka. Dalili ya tatu, labda kung'oka meno. Hizi ni dalili za mtu sasa anaingia katika steji nyingine. Unamea nywele nyeupe, ngozi yako inaanza kuparara ama inaanza kunyauka, mwili unaanza kukataa, kung'oka meno. Inafika wakati sasa jino linatoka tu kama vile mahindi inatoka tu, wakati wake umefika, si ni sawa? Na pia kuna uchovu wa mifupa, utaanza kusikia maumivu mwilini ya mifupa, si ni sawa? Sitaongea mengi, ila ya tano ambayo ndio nataka kuizungumzia ni kukoma kwa desturi ama menopause. Ni dalili pia ya uzeeni, lakini wengi huwa hawafahamu, huwa hawaangalii hiyo. Lakini leo nataka niizungumzie kidogo. Kabla sijapeana andiko, nimekwambia uwe na kalamu na karatasi, na haya ndiyo mambo ambayo nilipata kwa watu wazima nilioongea nao nilipokuwa natafuta hali hii. Ningependa tuwe makini, itakusaidia kwa sababu wengi wameishia kusema wamerogwa, wameishia kusema maisha yangu iko namna gani, kwa sababu hawakuelewa dalili na wakati gani wako na umri wao umefika kiasi gani.
Gani?
Si ni sawa? Kuna dalili ukiona utajua sasa mimi huu si ugonjwa, ni wakati wake umefika. Lakini unapata mtu kama haelewi anaweza kusumbuka sana, na kama hayuko kwa imani anaweza hata kukimbia kwa madaktari, anaweza kuona dalili nyingi ambazo ni za ajabu ajabu. Kwa hiyo ikiwa tutafundishana leo vizuri na unielewe, dalili hizo ukiziona, basi utasema Yesu, wakati umefika, nilinde wewe. Hautababaika kwamba sasa ni nini inafanyika kwa maisha yangu, nimerogwa, Yesu ameniacha, ni nini napitia sasa? Kwa sababu utakuwa unajielewa kwamba mambo kama hayo ni lazima yakutokee. Sijui kama tuko pamoja. Sasa ninaenda kutaja dalili hizo moja moja, kisha nitafundisha baadaye, si ni sawa? Hii kukoma kwa desturi haswa kwa wanawake huwa inaanza kwa umri wa miaka 35 mapema. Inaweza kuanza na 35 years ikaenda mpaka 45. Yaani unaweza kuanza 35 mpaka 45, na hata kama hujaanza bado, basi ni neema yako uko nayo, maana wengine wanaanza hata kuchelewa, si ni sawa? Sasa inatoka 35 mpaka 45, hapo utakuwa umeanza kuona mambo fulani yanabadilika kwako. Kutoka 45 mpaka 56 ama 60 years, sasa hapo ndipo kilele chake, hasa miaka 51 kuendelea. Sasa hicho ni kilele cha kukoma kwa desturi ama menopause. Sasa unaanza kuhisi mambo fulani fulani tofauti katika maisha yako, kama vile msichana anavyovunja ungo, kama Mama Teresia amesema kuanzia 13 mpaka 18, hapo pia ni mabadiliko mengine katika maisha ya mwanamke, si ni sawa? Kwa hiyo nitataja mambo fulani fulani ambayo ukiyachukua siku moja, ukifili kama hivyo ama ukisikia kama hivyo, utajua huu si ugonjwa, ni wakati wake umefika, na ninahitajika tu kumwachia Yesu nafasi na kujikubali. Haswa kwa wanaume hizi dalili huwa si sana, ila wanaume kuna dalili za nje tu na maumivu na mabadiliko, tena kwa muda ambao umeenda sana. Lakini wanawake kuna miaka imetajwa ambayo wanaanza kuona hizi tofauti. Sasa nataka kutaja moja moja ili tutembee vizuri. Nimeshakwambia miaka 35 mpaka 45, Hapo kunaweza kutokea hiyo, lakini kilele chake ni miaka 51 mpaka 56, 60 ndiyo kilele cha mambo hayo yote. Sasa dalili ya kwanza ni kwamba kutakuwa na mabadiliko katika mwili wako wewe mama. Sasa hivi uko na miaka kidogo, unaweza kuona mambo ni sawa tu, lakini ikifikia wakati huo kuna dalili za mwili zitaanza kubadilika, na hizi ndizo dalili ambazo nataka nikupatie. Dalili ya kwanza ni hii: utakuwa na jasho au joto sana katika mwili wako, haswa wakati wa usiku. Usiku ukifika, unakuta mwili wako umekuwa na joto jingi, majasho yanakumwaika, hauelewi elewi vile ilivyo. Hiyo ni dalili moja ya kwamba umefikia kiwango cha kwamba mabadiliko katika mwili wako unaendelea. Ni sawa sawa? Jambo la pili ni kwamba mtiririko wa damu ama period zako zitaanza kuja kwa kukomakoma. Zinakuja zikikoma, zinapotea miezi miwili mitatu hata minne, zinapotea namna hiyo, alafu zinarudi tena. Alafu pengine damu zinazotoka zinaweza kuwa nyepesi au nzito kulingana na hali ya mwili wako. Nafikiri tuko pamoja. Pigia Yesu makofi. Jambo lingine ni kwamba ikifikia wakati huo mwanamke huenda asiweze kuzaa au hata akazaa kupitia kipindi cha 45 mpaka 56, 60. Anaweza akome kuzaa au akazaa mara moja na ikaisha namna hiyo. Ila katika kuzaa huwa anasema hivi kama sisi tuliookoka ya kwamba ikiwa Yesu amepanga wewe uzae, na ni ahadi alisema utazaa, hata uwe 70 utazaa, maana ni maagano yako na Yesu. Hiyo haipingiki kwa sababu yeye ndio amependa. Ni sawa? Ila kuna wale ambao dalili hizi zikiwatokea na hawana amani na neema kama ile aliyokuwa nayo Yusufu, ndiyo imepita, ndiyo imepita. Dalili nyingine ni kwamba mama, wewe utaongeza uzito. Kama ulikuwa mwembamba mwembamba, utaanza kuongeza weight, utanona, utaongeza uzito.
Uzito.
Hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba sasa unaingia katika kipindi kingine cha lala salama.
Salama. Bye bye.
Kipindi cha pili sasa hichi cha lala salama. Katika kutokwa na jasho usiku pia kutakuwa na kuumwa na kichwa na mwili wote kila mara. Mwili wote utakuwa na kuuma kila mara, na unaumwa na kichwa na unatoka jasho. Ukiziona hizi dalili, wengi wao wanasema nimerogwa, maisha yangu vipi, hali yangu namna gani? Haswa wale ambao wanaenda hospitali na hawajaokoka, sasa wanasema nina pressure. Unaona sasa wanajiingizia magonjwa wao wenyewe kwa sababu hawajui ni wakati gani ambao wako.
Wenyewe.
Sasa wanabandika nina pressure, nina kansa, nina nini. Kumbe ni mabadiliko ya mwili naturally ambayo Mungu aliweka kwamba ikifika huo wakati ni lazima hili jambo litokee. Kwa hiyo sisi ambao ni wateule ni tuelewe kwamba Yesu ametupa neema, tunafundishana mambo haya. Ukianza kuyaona usibabaike. Mengine yanaweza kuwa ni kwa muda tu, na tena ukarudi katika hali yako ya kuendelea tu vizuri mpaka umalize mwendo katika hii dunia. Pigia Yesu makofi. Sijui niko namba ngapi, lakini jambo lingine ni shida ya kulala na uchovu, hasa usiku. Utakuwa na shida upati usingizi na mwili wote umechoka. Sasa utakuwa unafikiria ni nini inatokea, hii tena ni ugonjwa gani? Lakini ni dalili za kwamba wewe mama umeingia katika steji nyingine. Na Haya matokeo kama nilivyoelezwa na mwalimu wangu nilipokuwa naye kule bara, aliniambia haya matokeo yanaendana na familia. Kuna familia ambayo haya mambo yanatokea mapema na kuna familia ambayo haya mambo yanatokea kuchelewa. Sasa wewe kama pengine una swali, unaweza enda kuuliza katika ukoo wenu ama familia yenu, waliowatangulia waliyapitia kwa wakati gani, na utapata jibu kutoka kwao. Si ni sawa? Utapata jibu kutoka kwa familia. Kuna wengine vile anafundisha hivi anaweza asione kitu mpaka hata miaka 50, 60. Sasa hiyo inategemea na ukoo wao huwa inaenda namna gani, si ni sawa? Haya, jambo lingine nimezungumzia hii kidogo, damu ya hedhi inakuwa nzito au zaidi ikawa nyepesi, inategemea. Lakini katika hiyo damu nataka kuzungumzia kuna kitu kinaitwa overbleeding, yani kuvuja zaidi. Mtu anaweza kuvuja damu hata mwezi mzima, unakuta tu damu zinatoka mwezi mzima. Sasa hiyo nayo ni dalili mojawapo, ikiwa ndio zinaanza ama ndio unaingia katika hicho kipindi. Kuna majira ya adolescent stage, kuvunja ungo. Ukitoka kwa kuvunja ungo unasonga mbele, unakuja unaingia kwa menopause, alafu unaingia katika uzee kabisa. Kwa hiyo ni tujue tuko wakati gani. Hii tunataka tu, nimepeana ili andiko ili unapoona mambo haya ujue sasa mimi mama nimefikia wakati gani. Si ni sawa? Haya, andiko la pili ni lahusu Sara, niliwahi kulizungumzia Mwanzo 18:10 mpaka 14. Hapo imezungumzia wazi tu kukoma kwa desturi za wanawake, ila tuwa tunaipanua wakati tunafundisha na wakati tunapoeleza. Kweli hiyo Mwanzo 18:10 mpaka 14 imeweka msingi ya kwamba kweli kuna kukoma kwa desturi za wamama kwa maandiko, si ni sawa? Kwa hivyo dalili hizi ukiziona, jua unatembea katika wakati gani na ni majira gani, si ni sawa?
Amina.
Sasa nilipowapa hayo maandiko, wacha nimalizie jambo nikiongeza yale yale mambo juu ya hayo maandiko, dalili zile zile. Okay, ikifikia wakati huo, mudi yako inabadilika. Kama wewe ni mama, unabadilisha anga ama tabia zinabadilika. Kitu cha kwanza, unaweza kuwa mama wa kununa na hasira sana kwa hicho kipindi. Ukiambiwa tu kitu kidogo, Sasa mudi imebadilika kwa sababu ya wakati ambapo wewe umeufikia. Ni sawa? Ndio nakuta mtu anaweza kuwa na wajukuu lakini ni mkali na wajukuu sana. Mtu tuseme kama mamangu vile, mawazo yake sasa sio yale ambayo aliyokuwa nayo akiwa msichana. Mawazo pia inabadilika, mudi pamoja inabadilika.
Badilika.
Hii nitaizungumzia mwisho, wacha niiruke kwanza, niwekee msingi maana ni nzito kidogo. Si sawa? Haya, memory, nimezungumzia memory, mawazo yanabadilika. Sasa utu uzima unakuingia, ndio unakuta mtu anaweza kusahau sahau vitu saa yote, ama anaweza kufanya mambo tu hivi hivi, na kama ana watoto ambao wanamuelewa atasema wachaneni na mama, umri umeenda, mama amekuwa mtu mzima, amekuwa mtu mzima, kwa sababu mawazo yako sasa yanaanza kubadilika, pengine yanarudi kitoto, pengine yanarudi kivingine. Si ni sawa? Kwa hiyo watoto wako kama wanakuelewa watasema mwacheni mama. Mama sasa akiongea msikizeni tu, lakini mwacheni tu, kwa sababu washaelewa sasa dalili za uzee zimeingia. Si ni sawa? Haya, kuna kukojoa mara kwa mara, na hii nataka nieleze kidogo. Kukojoa mara kwa mara, wakati mwingine unaweza kucheka tu alafu ukiangalia mikojo imetoka. Wakati mwingine unaweza kuchimua ukiangalia mikojo imetoka. Wakati mwingine unaweza kukohoa ukakuta mikojo imetoka. Ni dalili mojawapo ya kwamba umri umeanza kusonga. Mtu akikuchekesha kidogo, mikojo imepita kidogo. Haya, mtu Akikuchekesha kidogo mikojo imepita, si ni sawa? Alafu ukikohoa we mwenyewe kidogo mikojo imepita, ukichimua mikojo imepita. Ni dalili mojawapo ya kwamba sasa mama uko katika steji nyingine. Ninajua wengi wenu hamjafikia hapa, lakini mimi hupenda kufundisha mambo haya, sijui ni kwa nini, kwa sababu siku moja yatakusaidia, siku moja tu yatakusaidia, na ni pengine nitakuwa siko labda. Sasa utakumbuka Ongoro alifundisha hii kidogo na ukaongeza na yako. Mambo haya wapendwa, yamenigharimu fare ya kwenda hata bara, niulizie watu ili nipate, na watafutie wamama
Amina mzazi.
na watafutie wamama, nikae na watu wazima nipate kuelewa, si ni sawa?
Ndio.
Kwa sababu sipendi kufundisha kitu ambacho sikielewi.
Eh.
Jambo lingine ni kwamba kutakuwa na mabadiliko katika hali ya kitendo cha ndoa kwako. Kuna wale ambao wataipenda zaidi na kuna wale ambao wataichukia, watakuwa hawana haja nayo. Unakuta watu wawili ni wazee wanalala wakiangaliana tu kama watoto wadogo, kwa sababu wakati umefika. Lakini hapa nitafundisha kitu kabla sijarudi kwa pointi hizo za mwisho. Nimekwambia inategemea, kama vile huwa wamama mnaniambia kwamba mko tofauti kimaumbile. Sasa hii nayo inategemea, inaweza kufika hizo 50, 60 ukakuta hauna haja tena na mambo kama hayo, lakini unaweza kuta mtu yuko 60 ndio young turk, sasa ndio amerudi barabara.
Life begins at 40.
Na si mnaona wamama wazee wanachukua vijana tu wadogo, na mtu yuko 60 na anachukua kijana, yaani sasa ndio amerudi sawa, amerudi sawa, yuko barabarani.
Sawa.
Ni sawa sawa. Sasa inategemea, si ni sawa? Haya, sasa ninataka kuzungumzia kuhusu hii ya mwisho ambayo nilikuwa nimeacha nichanganye na hii. Uke wa mwanamke utakuwa mkavu zaidi, hata kuwa na unyevunyevu ule ambao ulikuwa ukitoka wakati akiwa ni msichana. Uke wake utakuwa mkavu zaidi. Sasa hapo ndio inategemea, anaweza kupenda hicho kitendo zaidi ama akakichukia. Wapendwa, kuna kitu nataka nieleze hapo kidogo. Ikiwa damu yako ni ile ya kupenda, wakati umri huu umefika, basi ndio unakuta mtu anaolewa tena hata umri wa miaka 60. Lakini kuna mtu atafika 50 na tu aseme, ama 50 tu aseme nimetoshe, kwa sababu damu yake sio ile ya kwenda mbio. Si ni sawa? Mimi nimefanya kazi na wazungu na nimewahi hata kuwauliza hao wazungu maswali, kwa sababu nakuta mama wa kizungu wa miaka 60 anakata ndege kuja Afrika, hususan Kenya, kutafuta kijana rasta wa miaka 16, 17. Sasa hapo ndipo na nakuleta. Sasa amekata ndege, atagharamia kila kitu. Sasa hii ni ile damu moto.
Moto.
Kwa sababu hawezi kukaa kule na hakuna mtu atampenda maana kule wazee hawapendwi.
Kweli.
Anakuja hapa anamlipia kijana nyumba, ameolewa, anafunga hata ndoa na hiyo miaka. Sasa hiyo ni hiyo damu, na huyo anaweza kwenda mpaka 80 hata 90, yuko sawa kwa sababu aliumbwa namna hii. Lakini kuna yule wa 50, 45 ama hata kitu kidogo, yeye asha 56 asha, yeye asha, yani damu yake siyo hiyo. Kwa hivyo watu wako tofauti. Hebu jiulize swali, nyanya kama yule anakuja mkongwe kabisa, ameshikwa mkono na mjukuu wake wanatembea. Unaona sasa, hiyo ndiyo hali sasa. Inategemea ya kwamba damu yako wewe iko namna gani. Kama ilivyo mabadiliko ya mama wa mimba, ndivyo haya mabadiliko yanatokea. Nimekwambia kuna kuzaliwa, kuna adolescent stage, kuna ukishika mimba kuna mabadiliko, alafu tunaingia na hii sasa ambayo ni menopause ya kukaribisha uzee, si ni sawa? Wanaume nimewaambia hawana shida nyingi, ila maumivu ya mwili inaweza kuwepo, kuchoka na vitu kama hivyo, mifupa na vitu kama hivyo, lakini wamama ndio hii sehemu tulikuwa tunaiangazia sana, na haya mambo nimepata sana kwa shangazi yangu kule nyumbani, na ni mtu ambaye tunataniana.
Na akaniambia haya mambo kwa undani kama hivyo nilivyowaeleza. Mpendwa, ukishika haya mambo siku moja yatakusaidia. Kwa sababu gani? Huyu mke wangu nimekuwa naye na sijawahi kuongea naye wala sijawahi kumwambia kitu, lakini huwa akiketi ananililia, nasikia hivi, nasikia hivi. Sasa nikaangalia umri wake, na nilipoenda kukaa na yule mama nikajua huenda ikawa kulingana na umri wake kuna mambo fulani kwa sasa imeanza kubadilika, kwa sababu yule mama alinieleza, yule shangazi akanieleza, na huyu mke wangu pia uniambia, mimi basi leo nimeamka sijui vipi nini, saa nyingine mahasira nini. Sasa jaza kajaza na hayo ambayo ninapata, si ni sawa?
Mama. Amina.
Sasa vitu kama hivi vinasaidia. Sasa leo hata ndio naanza kumwambia kuna mambo mengine alikuwa ananiambia, nilikuwa ni kama najua lakini siwezi kueleza. Sasa hivi naweza kumueleza, akiniambia naumwa na hii nitamwambia tulia mama, ni dalili zimeingia.
Sasa unamgonga live live.
Ni sawa sawa? Unaona sasa, ni sawa sawa. Ingawaji bado mdogo, si nimewambia kuanzia 35, lakini yeye bado yani amepita 35 lakini hajafikia viwango vya 50 na si sawa? Lakini nimesema inaweza kuanza mapema. Kuna maumivu mengine, kuna joto, kuna wakati mwingine unaona sasa vitu kama hivi. Na nimefundisha fundisho hili, sijapata upenyo wa kwenda na wazee na huu ujumbe, lakini pia naona ni vizuri niende nao ili waweze kusaidia wake zao, kwa sababu mnaweza kusahau, yeye akakukumbusha, unajua hii inaweza kuwa ni hii, si sawa? Wale watu ambao hawajaokoka huumia sana, wengi wakapoteza pesa nyingi hospitali kwa hizi dalili. Hajui ni nini kinabadilika katika maisha yake. Sasa yeye anaenda kulazwa, na ni mambo ambayo ni nature inafanya kazi yake. Sasa wewe ukijua hii, utamwachia Yesu nafasi. Baba, wakati umefika, ni sawa. Nisomeni Zaburi 103 mstari wa 5. Baba, wakati umefika, ni sawa, ni sawa. Lakini kama hujui, hata kama mimi kama sijui mambo haya, mke wangu akianza tu kunikasirikia tayari na mimi nami na fire, ambapo ni fire na fire. Lakini kwa vile naelewa na nitapiga hesabu yake, niseme Yesu, awacha ninyamaze, si ni sawa? Kwa hivyo ni vizuri kuyajua haya mambo, yatasaidia katika maisha yenu. Wengine bado hamjafika na mna muda mrefu sana ndio mfike, lakini nawaambieni, wacha niyafundishe, maana haijulikani leo wala kesho.
Na kesho.
Haya, soma hiyo Zaburi 103 mstari wa 5. Kaa kwa kamera.
Nitasoma.
Zaburi 103 mstari wa 5.
Ehe. Ndiyo.
Aushibisha mema uzee wako,
Aushibisha mema uzee wako,
ujana wako akarejezwa kama tai.
ujana wako ukarejezwa kama tai. Keti tu. Wakati ambapo ushaelewa haya mambo niliyofundisha leo na utulie mikononi mwa Yesu, sasa ataushibisha ule uzee wako. Lakini kuhangaika hangaika, ni nini inanitokea, ni nini inanifanyikia, ye sasa nakuacha uhangaike. Pengine wengine hata warudie kumeza madawa, wengine waende kwa maoperation kwamba ni mimi naona nimerogwa nao sijui dunia. Ni mabadiliko ya mwili.
Nataka nichangie hapo.
Karibu. Sawa, karibu.
Kule kwetu kuna mama mmoja alikuwa na alifikisha 45. Sasa menopause huwa inaanza 45. Sasa sijui kama alishtuka kama kuliendaje. Hakuna senda hospitali, akaenda kwa waganga maana anasema alirogwa. Sasa alitegwa na mitego sijui ya njiani au akitoka tu damu. Na alifika menopause na hakomi.
Ndiyo.
Sasa aliingia huko mpaka leo.
Ndiyo.
Yuko huko huko anahangaika.
Unaona ushuhuda ulio live. Sasa hiyo ni live kabisa.
Live hiyo.
Sasa wewe uliye hapa ukiona hizo dalili usibabaike. Yeye anasema ataurejeza uzee wako. Na pia hapo mbele anasema hapo mbele hapo kuna anazungumzia ujana. Ujana wako utarejezwa kama tai. Utakapotulia tu ndani ya Yesu, ujue kwamba ni mabadiliko na usibabaike, mambo yatapita na utarudishiwa nguvu zako. Ile miaka itaenda ikifika 60 unarudi sawa sasa. Unakuwa katika hali yako ya kawaida.
Na nilipoenda nyumbani nilisikia alikoma.
Alikoma.
Alikoma sasa.
Sasa damu ikikoma sasa hawezi tena kuzaa.
Lakini ana hasira.
Ndio hizo, si nimekwambia dalili mojawapo. Hizo ni dalili mojawapo zinapatikana hapo.
Kwa hiyo mama, kama umepata kuandika, itakusaidia sana katika kupambanua haya mambo, na siku zote utakuwa unaelewa vile unavyoenda. Watu wengi kidogo, Mama Teresia, watu wengi wametishana, ama hata pengine mimi labda mama yangu yuko pale ni mzee, nikimuona tu ni mgonjwa namwambia mama, hii ni mbaya, hii twende hospitali hii. Lakini pengine yeye anajua, lakini mimi nitamlazimisha kwa vile nina vipesa pesa, lakini si ya hospitali, ni mabadiliko ya mwili. Sasa unakuta kijana ana pesa anapeleka mamake pandi hapa, na ni vitu ambavyo atulie tu kwa Yesu na yote itaisha, lakini ni kwa vile hana ufahamu na hana mafundisho haya umepata leo. Hata wewe mama, ukiona mwili umeanza kuwa na mambo ambayo huelewi, usibabaike, mwambie Yesu, kama ni wakati wako wa mabadiliko, endelea. Yeye ataregeza ujana wako na atalinda uzee wako. Karibu Mama Teresia.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi ni hali ambazo mamangu alipitia na at least sasa hivi venye nimefahamu hivi, manake bado ana hizo changamoto. Manake yeye ilikuwa ana bleed yani ile kila siku.
Ndio nimesema inaweza kubleed sana. Sana.
Sasa ikabidi yeye ndugu yangu alimshughulikia akaleta huku Mombasa, sijui akaenda akaoshwa, sijui akafanywa nini, lakini zilikuja zikaisha. Sasa hivi amekuwa ni mtu saa zingine anakuambia leo mwili umekataa kabisa. Yaani ile kuamka, hata kuamka inakuwa ni shida. Sasa vile hivi nimepata
Ndio.
mahali naweza msaidia nikamwambia ni mambo ni mwili, ni majira yamebadilika, mwili unabadilika.
Amina. Huwa tunachangia kuumia zaidi kwa sababu ya kukosa ufahamu. Ukiona unavuja zaidi, ni Yesu amependa, wacha tu itaenda yenyewe itawa. Lakini tukianza kugusagusa gusagusa ndio unaongeza, na sasa ndio unajiharibu zaidi, kwa sababu hiyo yenyewe imesema kwamba wakati huo ukifika, kwanza yule shangazi yangu hata hajui mambo ya town sijui nini, yeye anasema mambo ilikuwa hivyo hii, na amenifundisha haya mambo na nimewaleteeni ujumbe. Ukiona mabadiliko, wacha kubabaika. Hata kama mtoto wako ana vipesa pesa, mwambie mwanangu, tulia. Maana kweli mtoto anapenda mama, si sawa? Na mama akilia, hata afadhali hiyo akaunti ifungwe. Mama apelekwe Aga Khan, si ya Aga Khan hiyo. Hiyo ni ya Yesu na ni mabadiliko yenyewe. Pigia Yesu makofi. Kufikia hapo ningetaka tuchangie changie kidogo, kila mmoja azungumze ili kidogo tupate kusonga vizuri. Wapendwa, ni vizuri kufundishana haya mambo. Nimewaambia najaribu kutafuta mambo ya ndani ambayo anaweza kutusaidia, kwa sababu walimu wa ndoa tayari wamejaa. Sasa mimi niko kwa upande huu mwingine. Mama Ivone, hebu tuambie mafunzo ya leo, hasa hayo ambayo tumezungumzia, inaweza kukusaidia katika maisha ama tumetoka nje ya Biblia. Unajua, nataka tuzingatie mafunzo yetu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Mwanzo kabisa mimi nashukuru kwa mafundisho. Ni ya baraka na ni ya kujenga.
Ndio.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Niko na mama pale jirani pale kwangu. Huwa naye pia amekuwa akinielezea hiyo hali tu. Na hata nikawa namuuliza kuna miaka ngapi. Kwa kuna kipindi fulani tuliwahi semina moja tukafundishwa hivyo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hata nikawa namwambia, hata nikamwambia kwamba ushafika menopause. Na hata akawa amenikasirikia. Lakini baadaye ni kama alikuja akaenda pia akaelezewa na mtu mwingine. Alikuja akaniambia kweli hiyo ulinielezea ni hivyo. Maana alikuwa na bleed sana. Na kweli mafundisho pia tumepata leo. Naona itanisaidia pia kufundisha wengine.
Amina. Saidieni wengine, saidieni. Injili inahubiriwa mbali na mbali. Haya ni mambo nimeyapata kwa mwanadamu ambaye amepitia vipindi kama hivi. 35 to 45 unaweza kuwa na mabadiliko katika maisha yako. 45 mpaka 60 pia kuna mabadiliko inaweza kuwa, lakini hiyo huwa inaenda ikiwa inaisha. Mama nani, tuambie kitu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hizo dalili huwa zinakuwa, na mimi nimeyapata kwa mama venye amekuwa na venye unafundisha, naona ni sawa kabisa.
Ndio.
Muda ikifika lazima utabadilika, lazima utabadilika kulingana na mwili wako.
Ndio. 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 Haya, barikiwa sana, barikiwa sana. Hasa kiini cha ujumbe wangu leo ni kwamba Usibabaike kama umeokoka wakati mambo haya yanakutokea. Kuwa na msimamo ya kwamba ni wakati wake. Tujue kwamba wengi wameishia kuharibu mambo mengi kwa sababu ya kubabaika. Magonjwa gani haya? Magonjwa ya kipepo, nimerogwa. Lakini kumbe ni dalili za mabadiliko katika maisha yako. Karibu kiongozi wa wamama.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina. Mimi nashukuru kwa mafundisho, maanake hizo dalili naona ni kama ambayo nimeanza kuzisikia. Maana hata ni jani juzi Jumapili nikilala nasikia yaani nasikia naumwa, mwili unakataa.
Joto ama mwili wote unauma.
Mwanzo nikiketi saa ingine naweza nikasikia moto unapanda kuanzia kwa mguu, nasikia moto, lakini hapa sijafikia, lakini saa ingine nasikia huku chini ni moto. Alafu sasa nikilala nasikia naumwa mpaka naumwa mpaka msichana wangu juzi nikamwambia, mimi mama, nikilala, msichana wangu mkubwa alikuja kunisalimia, nikamwambia mama, mimi mwili wangu nikilala naumwa, sijui ni godoro langu ndo limeisha, naomba unitafutie godoro.
Mwili wote unaweza kuumwa usiku sana, mwili wote ukakuuma usiku.
Kumbe alafu hizi hedhi pia kuna wakati zilikuwa zikaja wiki karibu wiki sijui ngapi. Sasa hata wakati huo nilikuwa Taita mpaka wifi yangu akaniambia, "Oh, unasema utaenda matangani kuzika babu yako, kweli utaenda?" Nikamwambia nitaenda. Kwa hivyo huwa kweli mabadiliko huwa yapo. Kwa hivyo mimi naona ni kweli, maanake nimeanza kuyaona.
Amina.
Mungu akubariki.
Hiyo damu inaweza kutoka hata miezi 3, inaweza kuja hata miezi 3, haikomi. Ingine ni nzito na wengine ni nyepesi. Hizo ni dalili tu, usibabaike kwamba ni nini inanifanya, ni mabadiliko ya mwili. Si ni sawa? Na kuna kitu ambacho tumefundisha hapa ambacho hujakiona, pengine joto usiku ama maumivu. Joto hujawahi kusikia usiku?
Joto huwa nasikia, na kitambo nilikuwa sisweti, lakini sasa hii na sweat, na kitambo nilikuwa sisweti.
Usiku kunakuwa na joto sana. Basi ndio hiyo sasa, joto una sweat na joto. Alafu sasa wale ambao hawana Yesu wanajipa magonjwa. Unasikia mtu anasema niko na pressure. Unaona, anajibandika ugonjwa yeye mwenyewe. Sasa hapo anajitia kwa shida na kumbe ni mwili unabadilika. Tuelewe haya mambo ili tukifikia sehemu hiyo tusibabaike, tumpe Yesu nafasi yake, kwa sababu tusipofundishana mambo kama haya, wengine watarudi kwa madawa, wengine watarudi kuonana na madaktari, wengine wataenda kwa waganga. Maana utapata jirani yako akwambie we umerogwa.
Kuna rafiki yangu ni kama mimi, sasa yeye huwa anasikia moto kwa mwili mzima, hata anaenda kliniki Makadara anaambiwa ati ako na pressure.
Wale wanataka pesa tu, ukifika wanaandika tu hii ni pressure, lakini wanajua, kuna wale wanajua.
Anaendaga Makadara.
Pigia Yesu makofi. Sasa leo nimepanda kitu ndani yako, jiangalie. Ukiona haya mabadiliko, jua ni mambo ambayo Yesu alikuwa amepanga. Karibu Mama Benson.
Amina, tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Umesema inaweza kuwa ni joto, mwili kuuma. Ndio sasa hivi kuna joto. Amina. Kama sisi saa zingine labda wakati wetu tunaweza kuwa tunasema lakini hatujafikia huko.
Ndio.
Sisi wakati wetu sasa hivi ni joto, msimu wa joto sasa hivi.
Hiyo.
Amina.
Hiyo ni ya kawaida tu, joto ya Mombasa.
Hiyo ni ya kawaida.
Hiyo ni ya Mombasa hiyo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ndio mchungaji umefundisha kitu kama mimi na wifi yangu. Ndio amespend sana.
Ndio.
Lakini kafikia mahali mume wangu akamwambia hapana. Priscilla, hiyo ni wakati wako. Mmevunja nini? Sasa hivi wewe ni mnyanya. Kumbuka una wajukuu na una vitukuu. Lini utahangaisha watoto wako hospitalini? Ndio ametumia pesa. Kafika mahali akaambiwa na pressure, anakuja damu, kuumwa na viungo. Basi kafika mahali tuseme ilikuwa last year mwezi wa 8. Akaja mpaka hapo Makadara.
Ndio.
Akapigwa picha. Yule mwenzangu naye akaenda mbio mbio. Alitoa karibu 70. Walitoa karibu 70. Maana madawa aliandikiwa chungu mbovu. Akaambiwa atakuwa anaenda Pandya clinic. Angalia mtu atoke kule Rabai anakuja clinic wapi? Mombasa, anakuja Pandya. Lakini kafika mahali ndugu yake akamuonea huruma, akamwambia wacha nikuweke katika maandiko. Hapa kuna mume wangu. Akaenda na yeye katika maandiko. Akawa anasemezana mpaka ikafika mahali akamwambia wewe kata fare, njoo wapi? Njoo Mombasa.
Saa hii sitaki uende tena kliniki. Ndio akawa anamfungulia maandiko, maandiko anampa na anampa. Maajabu kuanzia wakati huo mpaka saa hii hajaenda kliniki, hajameza dawa, na akakubali neno, damu zikakoma, akajua kweli mimi mahali ambapo nimeingia saa hii siko tena msichana.
Ndio. Ndio.
Lakini kuanzia wakati huo saa hii naona alifunguka, hata najua hii ni andiko, nami nitaenda nimsambazie tena, nimsambazie tena.
Ehe. Ehe. Ndio. Barikiwa sana.
Maana alifika mahali mpaka akasema sijui amerogwa.
Vitu kama hivyo watu wanatamka.
Nimerogwa, wananiendea mbio, sijui nini.
Alafu pate pengine familia ama hata mumewe hajaokoka, wanasema mke wangu ni mgonjwa, watoto wasema mama yetu ni mgonjwa.
Naambia mume hajaokoka. Mume hajaokoka lakini anampa neno.
Unaona sasa watu wanajitolea.
Yeah, haendi kanisani. Lakini anambia wewe baki kwa Mungu, acha mambo na madawa.
Ehe. Ndio.
Saa hii at least anajua neno, anazunguka mahospitalini, saa hii azunguki sana.
Pigia Yesu makofi. Inapendeza jinsi tunavyofundishana, maana kweli kila mtu ana ushuhuda na kuna kitu anaweza kuongea. Mimi huwa napenda sana tunapofundishana tuwe free namna hii. Jumbe kama hizi ni nzito ambazo tusipokuwa na uwiano inaweza kutoka nje, haswa wakati ambapo imefikia sasa wewe ni yule ambaye kitendo cha ndoa kwako inakuwa sasa ni ngumu, hutaki. Sasa hapo napo pia uwe na hekima ya kuishi na huyu mwenzako. Hapo pia napo kunahitajika hekima ambayo Yesu atakupa ili uweze kuishi na huyu mwenzako, kwa sababu hizo ni vitu zinatokea katika miili yetu. Mama Marigo, tuambie kitu.
Mimi hata sina la kusema. Naona umeongea tu ukweli kabisa, hata sina cha kuongezea.
Na
Labda tu nilikuwa na swali la kando.
Tulia kwanza tumalize, tutaliulizia. Mama Karabu, karibu karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi langu ni kuzidi kushukuru kwa ajili ya mafundisho, hata ingawa hatujafikia huko, lakini nashukuru maana tumepata kitu ambacho mbeleni kitatusaidia, na hata wengine tujaposikia wana hizo dalili ama tujapokutana nazo huko nje nje, tunaweza tukawapa kitu kikawasaidia.
Ehe. Matayarisho. Ndio. Amina.
Hilo tu.
Amina. Kuna wengi wanapoteza pesa nyingi, wengi wanatafuta matibabu kila mahali kila mahali, kumbe ni siku zimefika, ni mabadiliko ya mwili, si ni sawa? Nimeanza kwa kuwapa dalili za mabadiliko ya uzee. Kwanza ni nywele nyeupe, pili mwili unaanza kunyauka sasa, inafutika, haiko smooth kama hivi, na unaanza kuwa kama parare unaanza kuwa kama ngozi ngozi, mwili unavuka. Ya tatu ni kung'oka meno. Meno yanang'oka tu yenyewe, ni sawa. Hizo zote ni dalili za kuingia katika uzee. Mama Pasta, na wewe karibu tuambie kitu. Tumezungumza mengi, karibu sana.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi pia nashukuru kwa hayo mafundisho. Sasa nitajua nikiona najua hii dalili sasa imekaribia. Maana nilikuwa pia mimi sijui, lakini sasa najua.
Ndio.
Maana sasa ninaona nikiona hivi naona kweli.
Najua uko tayari.
Amina. Na mume wako mbona haji kanisani? Kamera, njoo mbele na wewe tuambie kitu. Mama Teresia, songa tu mbele ya kamera.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi kuna kitu nimejifundisha ni kwamba kuna katika familia utapata kuna wazee, yani wamefika uzeeni, wanapendana hawaachani kila mahali. Sasa nimejua ni kwa nini huwa wanapendana sana. Wengine nao unapata hata ndio kuna waka moto sasa.
Unaona hakuna.
Unapata mama anataka kwenda kwao, mzee naye ndio ameanza hizi tabia za kurukaruka huku na huku. Sasa kuna hizo dalili ambazo
Umeziona hizo mbili? Unaweza kukuta hawajaachana, lakini mzee anapika kivyake, mama anapika kivyake, lakini hawajaachana, wako tu kwa nyumba moja, ama hawaelewani, mwingine amehamia huko, mwingine
Na jirani pia mahali unakaa wako hivyo, mzee iko kivyake, mzee anajinunulia vitu vyake, mama naye iko kivyake.
Ndio hiyo sasa, hizo dalili hizo sasa.
Ni hizo dalili. Sasa inategemea, maanake wazungu wanasema Life begins at 40. Sasa unapata 40 ya mwenzako si 40 ya mwenzako. Sasa unapata zinaanza kuachana. Lakini ikiwa
Kama imeingiana ile ya upendo, Basi unakuta hawataachana.
unapata wako. Naona babangu na mamangu hata akisafiri hata kuja huku siku mbili tatu, mke wangu uko wapi? Sasa unaona wako karibu karibu, wanapenda kufuatana.
Ndio. Amina. Pigia Yesu makofi. Mimi nashukuru kwa hicho kipindi. Wamama nawapenda sana, Yesu awatangulie, na ninajua ya kwamba tutazidi kufundishana zaidi na zaidi. Mimi na kama umenisikiza vizuri utasaidika.
Kwani nayo ya.